Mzee wangu vile alitoka akienda kazi, nilijua mzee wangu atarudi vile alikuwa mzima, lakini ilipokuwa jioni kufika saa 1 natarajia mzee wangu atanitumia kitu ninunue sapa. Sikuona dalili, nilikuwa sina pesa kwa simu, nikatuma please call me, lakini sikuona majibu. Nikafikiria pengine ameenda kazi nje, ila anaendanga, najua atarudi. Kufika saa 2 watoto wa kazi wananiuliza mzee amekuja huko, nikawaambia sijamuona. Tena wakapigia kijana wangu huyu Peter, Peter akanipigia simu akaniuliza mzee amekuja huko. Watoto wako kwa workshop wanauliza, amewacha simu saa 7 lakini hawajamuona mpaka saa hii. Kufika masaa 4 ripoti inanikujia, watu wanakuja wananiambia tupeleke nguo za mzee na jacket ile mzito ya baridi. Nikawauliza kwa uchungu, kuna nini? Nini imetendeka? Wakawa tena wanataka kukasirika kama wenye wanaenda. Nikawaambia, najua kuuliza ndio kujua. Nimeuliza tu, sio ati nimewagombanisha. Nikaingia kwa nyumba nikachukua manguo nikawapea, akaniambia Peter amesema atakupigia simu. Sikuona simu, nililala nikiwa na wasiwasi, nikajiuliza nini mbaya. Asubuhi yake nikapigia mtoto simu nikamuuliza habari yako, huko mnaendeleaje? Mtoto akaniambia mzee hata haongei, ako tu hata haangalii. Wamempata kwa kichaka, hana ufahamu. Nikashtuka. Sema Mungu, ikiwa ni mkono wa muovu shetani ndiye amefanya hayo, Mungu mwenyewe teta nao. Hawajakamatwa, lakini mimi ombi langu nasema wapatikane na waseme ukweli. Kama walitumwa na mtu, ukweli ijulikane, walikuwa wanatakaje. Kama wamenunuliwa ili wakuje waangamize mume wangu, ukweli ipatikane. Hajai niambia, sababu aliitwa tu akiwa shamba na watoto wenye alikuwa nao akawacha, akasema malizeni, mimi niende nione customer ananiita. Kumbe walikuwa wanamuita kummaliza. Sisi hatukujua nini iliendelea, hata kama ni deni wangekuja wamwambie, na hiyo deni hata tungelipa.
Alinipigia simu saa 1:30 akaniambia jaribuko tu leo, sioni kama nitakuwa naenda mbali. Na nilipokuwa nimekuja, wenzangu akaniambia amekuwa na ametoka. Nikampigia simu niko workshop na akanipanga. Aliponipanga kidogo akarudi na chuma na akaweka hapo na akatoka na vijana akaenda kumwaga mbolea kwa mahindi. Sasa kwa hiyo harakati akarudi akakaa. Saa 7 jamaa wawili akakuja akamchukua akamwambia twende hapo kwa timber yard uangalie kazi iko hapo utuchomee lori. Kidogo tu akaenda dakika 5 akarudi akateremka na njia ya Catholic Musikoma. Walipoteremka tulimwangalia hatukumuona, simu aliacha workshop. Watu wakapiga simu hatungeshika juu ni simu yake. Sisi tukafunga kazi saa 2 tukaenda. Wenzangu tunafanya nao wanaishi nyuma ya workshop. Waliponipigia simu saa 3 wananiambia kuna watu wamekuja wamewambia mzee yako huko chini kwa forest na haongei na hatembei. Kweli nikapigia my cousin. Kamwambia mzee amempata na haongei. Mimi nikatoka nikaanza mbio, nikakutana na my cousin ameshachukua mzee, tukampeleka Mission of Mercy, ikashindikana, tukaenda Life Care ikashindikana, tukampeleka District Emergency. Nilipoenda na akafika jana saa 10 na akakufa. Hawajakamatwa maaskari wa Musikoma wanatuambia tuwatafutie 500 wafanye shughuli, bado hawajakamatwa. Tungependa serikali ishughulikie mambo, wakamatwe waseme ukweli vile walifanyia mzee. Na hakuwa na chuki na mtu, apigani na mtu, yeye anasimama tu kwa kazi yake. Ikifika jioni tunaenda na yeye ananiambia, wewe ni kijana yako, kijana yangu, na babaka alikuwa mzuri. Hata babaka sasa angekuwa, tungekuwa tunakimbizana na yeye, alikuwa mtu wa maana sana. Na akaniambia watoto wangu wako shule, lakini hao watoto nataka niwasomeshe. Akaniambia nimelipia shamba mahali, akiwa shamba sitaki niambie mtu. Sasa kwa harakati yako nieleza shamba hiyo amelipa kufikia wapi na ameandikiwa vitu gani, sasa hakunieleza zote.
Alichukuliwa muda wa masaa ya saa 8 hapo, na kuna majamaa kuja akamchukua wakimwambia wanaenda kumuonyesha angalie kazi kama atafanya. Mzee vile alikuwa ametoka, alikuwa ameacha simu yake kwa workshop hapa ndani.
Sasa vile alitoka ikafika muda wa saa 12, vijana walikuwa wanafunga workshop. Sasa hawakuona mzee akirejea. Sasa vile mzee hakurejea, nikawaambia labda mzee labda anaweza kwenda kukaa na watu wake, sababu alikuwa mtu ya watu. Sasa nikasema labda mpeko muda kidogo, anaweza rudi, acha tuone yule atatuambia. Yaani tukakaa hapo muda saa 3:30. Mzee baada ya kurudi. Sasa nikapigiwa simu, walikuwa wameletewa ujumbe hapa wakasema ati mzee Ernest amepatikana mahali lakini hali yake sio mzuri. Sasa ndio nikachukua jukwaa kukimbia mbio kuja kumuona mahali alikuwa. Tulipata mzee hali yake haikuwa mzuri, hakuwa anazungumza, hawezi tembea. Sasa ndio tukamchukua tukampeleka mbio hospitali. Sasa ndio jana yake tulimpeleka CT scan waangalie kwa kichwa, wakapata alikuwa na nini, alikuwa na damage kwa alikuwa na internal bleeding. Sasa ndio ilikuwa wakatuambia wanatafuta neurosurgeon, either tuende Kakamega ama Eldoret afanyiwe upasuaji ya kichwa. Sasa tulikuwa kwa hiyo harakati ya kupanga tuende, nini sasa tukaambiwa Eldoret imejaa, Kakamega imejaa.
Unajua wakiongea wanarudia rudia.